Mnaenda wapi? Wapi? Kwenda nao wapi mzigo? Mnaenda nao wapi mzigo? Da. Juzi mnakumbuka hilo tukio lililotokea hapo nyuma la wenzenu kuwapiga wale watu? Mmeliona? Hamjaona? Mmesikia vipi? Ha? Mmesikia wamepigana? Ngoja tu nikuonyesheni hapa muone. Hii ni hatari. Hii ni mbaya. Na hii alofanya sisi hatumjui. Tunaangalia kila ambaye amevaa nguo za Kimasai atakamatwa na polisi kwa sababu ya kutusaidia ushahidi wa kumpata huyu ambaye amefanya haya matukio. Mnanielewa vizuri? Kwanza, jambo la kwanza, mmekatazwa hizi. Umeona hizi? Hizi. Hii na hii. Hebu toa hii. Yuko wapi na yule mwingine? Yuko wapi na yule mwingine? Wewe, hebu toa kama hii. Leta, leta kama hii. Na wewe huna. Na wewe huna. Na mwingine yuko wapi yule alikuwa kule pembeni? Hebu mwite huyo hapo pembeni. Njoo mzee. Unayo kama hii? Hii. Hebu leta. Na kisu. Msitembee nazo hizi. Na yuko wapi mwingine?
Basi.
Eh?
Hamna.
Ngoja nikwambieni kitu. Nyinyi Wamasai ni Watanzania kama Watanzania wengine. Mnaelewa vizuri? Yaani ninyi ni wananchi kama wananchi wengine. Mna haki kama walivyokuwa na haki watu wengine. Mnapaswa kuheshimu sheria kama wanavyotakiwa kuheshimu sheria watu wengine. Kitendo hichi kimewapaka matope sana nyinyi. Umenifahamu? Haiwezekani mtumie hivi vitu kwa kumpiga mtu ambaye anafanya shughuli zake za kiserikali. Sijui kama unaelewa. Ni hatari. Ni kitu ambacho kwa kweli, yani hivi sasa hivi hawa wananchi hamjui katika wale waliopigwa humu mna jamaa zao, mna ndugu zao, mna nini zao. Inakuwaje kama mnafanya biashara zenu alafu na wao wanakuvamieni wanakupigeni? Lakini wenzenu wanaokuja kutoka huko ambao hawana mahala pa kuishi, hawana mahala pa kulala, wanajisaidia ovyo humo mitaani, wanakaa kwenye nyumba moja watu 40, watu 50, hawana vyoo, hawana chochote, wanakojoa kojoa tu humo majiani humo, wanatia mikojo kwenye chupa, vinyesi tukiamka asubuhi viko tele, wanalala humo kama waliokuwa hawana nini. Hao wanakuharibieni. Hatutaki wafanye biashara za kusambaza humo maeneo ya Mji Mkongwe, hatutaki. Watafuteni muwaambie ni kosa kutumia haya marungu na visu kinyume na utaratibu. Tamko letu la serikali nimekuambieni. Jana tumewakamata wawili wamevaa t-shirt na jeans, wanasafiri wanaenda Dar es Salaam, wanakimbia. Na waambieni tutaendelea kuwatafuta mpaka tutakapokamilisha wote waliofanya lile tukio la juzi. Hatutamsamehe mtu wala hatutamwachia mtu yoyote. Hatua za serikali tutaendelea kuzichukua ipasavyo. Hatuwezi kumuonea mtu huruma. Leo wameanza kupiga watu hapa. Juzi walipiga watu Nungwi huko. Sisi tutakuwa ni watu wa aina gani? Wanakuja tu Wamasai wanatumia marungu wanawapiga watu. Tena wanawapiga watu tena watendaji wa serikali. Ukanda huo huko wote nimeweka watu huko. Ukichomoka tu kuna magua haya. Nitakukuta Malindi mchana. Hawa ni wahuni na ni wahalifu na tutawashughulikia kama vile walivyokuwa ni wahalifu. Wazee nyinyi kuweni makini, huko hatutaki watu. Msitembeze mabiashara huko. Wanaotembeza mabiashara huko wengi sana wanaharibu, wanawaibia wageni watalii, wanawaharas, wanawatisha wageni watalii kwa kutumia marungu na visu, wanasambaza mabiashara ambayo hayana msingi wote. Tafuteni maeneo mfanye biashara zenu kama wenzenu hawa. Haya wazee ni marufuku, na haya nitaondoka nayo leo. Tumefahamiana? Haya. Jukumu la serikali ni kuwalinda raia na mali zao. Basi. Kwa hiyo wahuni kama hawa ambao wamefanya matukio yale, tunaendelea kuwashughulikia. Basi. Na tunawashughulikia ipasavyo. Hivi kuanzia jana nimeshaona wameshaanza kubadili hawa jamaa. Wanavaa t-shirt na jeans sasa hivi. Umeelewa? Zile nguo wanaziacha kwa sababu tunawashughulikia kweli kweli. Umenifahamu?
Huwezi kukaa na watu wahuni namna hii, wanafanya shughuli, wanafanya uhalifu kama ule waliofanya. Serikali si tupo tunakaa, haiwezekani. Lazima serikali ichukue hatua, na tumeanza kuchukua hatua hivi sasa hivi ninavyokuambieni, wako Wamasai 9 tuko nao ndani na tunaendelea kuwasaka popote walipo, wanapolala, wanapokula, wanaposhinda, wanapouza, tunawasaka wote walioshiriki kwenye tukio lile.